Jamani wadau wangu, eneo letu lina fesi bahari, yani liko karibu na bahari kabisa, yani lipo karibu na baharini. Eneo letu lipo karibu na baharini kama unavyoona bahari hapa mdau wangu. Hii ndo bahari yetu hii unavyoiona, ambayo ni biashara yetu, iko karibu kabisa na baharini. Nyumba iko katika mazingira, yani kutoka kwenye jengo kuja kwenye bahari kuna mita zisizopungua mita 700 kutoka kufika baharini. Asante. Hawa ndo majirani kama inavyoonekana. Eneo letu liko mjini kabisa, ni mazingira yake yako hivyo. Bahari ndo ile pale kama inavyoonekana. Bahari hiyo hapo mdau wangu. Mazingira mazuri tu kabisa ya biashara. Eneo lipo katika maeneo mazuri kabisa mdau wangu. Yaani mbele unaweza kujenga fremu nzuri tu za biashara. Majirani kama unavyoona mazingira, eneo lipo mahali pazuri kabisa mdau wangu. Eneo hili linapatikana Mji Mwema. Mji Mwema hapa kwa Abdu Jumbe ndio inapopatikana ile eneo mdau wangu. Hii bana inatakwa shilingi milioni 800. Milioni 800 pesa za Kitanzania. Bana, biashara yetu tunayozungumzia ndio hapa. Eneo lipo Mji Mwema kabisa Maweni. Mji Mwema Maweni ambako Abdu Jumbe. Eneo ndio ili hapa tunalolikusudia na kuonesha mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Eneo hili hapa mda wangu, mazingira yake ndo kama yanavyoonekana. Mazingira yako poa kabisa, yani hakuna kuweka password, hakuna kuweka kitu chochote yani. Mazingira safi kabisa, dalali wako Hakwea Hakwea. Leo nimekuja hapa maeneo unavyoyaona hapa, niko Maweni hapa Mji Mwema kwa Abdu Jumbe. Nimekuja kukuchukulia biashara ambayo kwamba kutoka kwenye lami kuna mita 700 mpaka kwenye jengo hili. Huku mbele unaweza kuweka frame zako za kibiashara. Na maana eneo linaanzia huku, twende njoo upate kuona. Eneo letu limeanza kwenye engo hii hapa. Kwenye engo hii hapa unavyoiona ndio limeanzia eneo hili hapa hili. Kisha baadaye likafesi huku. Huku lina fesi linaanzia mazingira hapa, ukuta wapo unavyoona huku. Eneo linapatikana Mji Mwema Maweni. Twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuona biashara yenyewe ambayo tunaizungumzia mdau wangu. Biashara iko mjini kabisa, inatakwa shilingi milioni 800 pesa za Tanzania. Eneo lina hati miliki. Eneo lina hati miliki, inatakwa shilingi milioni 800 pesa za Tanzania. Twenzetu ndani mdau wangu ukapate kuona mazingira ya biashara jinsi ilivyo, biashara yenyewe ambayo tunaizungumzia. Yes. Hapa tayari nimeshaingia ndani mdau wangu kama unavyoona. Hicho hapo ni kijumba kidogo cha mlinzi kinavyoonekana mdau wangu. Eneo letu ndio ili hapa ili unaloliona lote hili. Ili lote unaloliona ni eneo hili tunalolizungumzia. Ili eneo tunaweza tukasema ni heka moja kasoro. Heka moja kasoro, na ina jengo hapa ambapo ni kama unavyoona ni jengo la ramani ya gorofa. Chini ni vyumba vitatu, dining room, sitting room, vyumba vyote master, na juu ramani yake inapanda hivyo vyo vyumba vitatu vya kulala ambavyo vyote ni master, dining na sitting room. Ilivyoanza chini ndivyo inavyokwenda juu. Ile pale unaiona ni garage kwa ajili ya gari, ile pale ni garage. Nyumba yetu ndio hapa hii, eneo letu ndio hili hapa hili. Tunapata kulizunguka kote upate kuona mdau wangu. Tukiwa tunazunguka tunaambatana na namba za simu ambazo ni 0737 61 43 71, hiyo ni TTCL. 0765 50 70 40, hiyo ni Voda. 0713 96 62 96, hiyo ni Tigo. 0787 96 62 96, hiyo ni Airtel. Hili eneo kama unavyoliona lote ili eneo unaloliona ambapo niko ndani ni heka moja kasoro, na eneo limezungukwa na majirani ambao wako vizuri, hakuna jirani aliyechoka. Mazingira yako hivi, mazingira yako poa kabisa. Nimetoka kule nimekuja mpaka mazingira ya huku kama unavyoona mdau wangu. Katika mitandao ya kijamii jina nalotumia pale ni Dalali Hakwea Hakwea. Pale TikTok kuna akaunti mbili, pale YouTube kuna channel mbili, jina Dalali Hakwea Hakwea, nenda ka subscribe pale, niongezee subscriber. Pale Instagram akaunti ziko mbili, jina Dalali Hakwea Hakwea, nenda pale kanifollow, niongezee followers pale. Nenda pale Facebook andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Mazingira yako hivi mdau wangu, kama inavyoonekana biashara yetu hii hapa. Biashara si biashara nani, biashara ni nzuri kabisa mdau wangu, majirani kama wanavyoonekana hivi.
Eneo linaangalia lami kabisa, yani linaangalia lami. Mji Mwema kwa Abdu Jumbe, Mji Mwema kwa Abdu Jumbe ndipo inapopatikana eneo hili hapa. Hili eneo hili linatakiwa shilingi milioni 800 pesa za Kitanzania, mdau wangu. Haya ndo mazingira yake kama inavyoonekana hapa. Mazingira yake ya ndani ndo hivi mdau wangu, kama unavyoona. Unakuja hapa mazingira yako hivi, yako poa kabisa mazingira ya mdau wangu. Chumba chetu hichi hapa nacho, hichi chumba cha kwanza. Toka hapo hichi hapa ni chumba cha pili. Hichi hapa ni chumba, hichi hapa ni choo. Unaona, kutoka hapo huyu unapandisha juu. Haya ni mazingira ya ndani kama unavyoona, mazingira yako poa kabisa, mazingira yako safi. Twenzetu juu ukapate kuona mazingira na uhalisia wenyewe jinsi ulivyo. Hapa napanda kwenye ngazi. Hii nyumba bana iko mjini kabisa, na kutoka feri kuja hapa pana mita chache sana ni. Yaani kutoka feri kuja hapa pana mita chache sana. Na kutoka baharini, bahari inavyoonekana pale ni karibu kabisa, ni kuna mita kama 700 hivi kutoka baharini. Mazingira yetu ndo kama yanavyoonekana mdau wangu. Niko juu kabisa kigorofani hapa nimepanda. Bana inatakiwa shilingi milioni 800 pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Eneo lina hati miliki. Eneo lina hati miliki. Ukihitaji kuvunja kuweka sheri ni wewe mwenyewe, maamuzi ya kwako wewe mwenyewe. Eneo liko hapa kama linavyoonekana. Bahari ile pale ile haiko mbali kama unavyoonekana mdau wangu. Ni wewe tu, cha msingi kunipigia simu. Dalali wako Hakwea Hakwea, nikakuchukua nikakuleta kwenye biashara hii hapa ukapata kuiona. Biashara kubwa kama hizi mnaongea kati ya mnunuzi na mwenye mali. Hapa dalali hana kauli, yani hapa hii ni biashara kubwa, sio biashara ndogo. Njoo angalie biashara hii, njoo tufanye biashara mdau wangu. Jengo la kisasa kabisa, sio la kuliacha ili hapa. Nyumba iko mjini kabisa, mazingira mazuri kabisa, si ya kuacha mdau wangu. Unangoja nini? Njoo chukua jengo ile hapa, inatoka milioni 800 pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Dalali wako Hakwea Hakwea, kukuleta site ni shilingi 50,000 service charge. Kukuleta site ni shilingi 50,000 service charge. Kuja site kuangalia mjengo hapa. Nyumba iko mjini kabisa mdau wangu. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. One love. Dalali wako Hakwea Hakwea, namba za simu nilizotaja zote zinapatikana WhatsApp. Katika akaunti za mitandao ya kijamii nimeshakutajia kabisa napatikana vipi. Mazingira yapo hivyo mdau wangu. Karibu sana. Karibu sana mdau wangu. One love, goodbye. Naomba niwatakie jioni njema.